Rais wetu tuliye naye Mama Samia hahitaji kupigiwa debe kwa njia zisizofaa, kwa sababu Mungu amekwisha kumweka ni rais wetu, sio tu wa kipindi hiki, bali kwa hiki kipindi kimoja. Mtanishangaa, mtasema Askofu Shoo unapiga siasa. Mimi nilionyeshwa na niliyasema mwanzo wa kuingia kwa rais. Wale wakisema mwanamke huyu sijui nini, nikawaambia hapana, Mungu amepanga iwe hivyo, na huyu ndiye atakuwa rais wetu na sisi tutamheshimu. Kuna wanaotamani kwamba amalizie kwa kipindi hiki, na mimi nawauliza, kwa nini sio vipindi viwili? Ama marais wetu tumeweka historia nzuri tu kwa mujibu wa katiba, marais wanakaa vipindi viwili. Huyu mnasema aishie kipindi kimoja kwa kuwa ni mwanamke. Acheni hiyo, acheni hiyo. Ndugu zangu, ni kwa neema ya Mungu tumepewa rais huyu, na kwa neema hii hii atahitimisha kipindi hiki cha muhula wa kwanza, na kwa neema hiyo hiyo ataongoza salama kwa kipindi cha pili. Lazima ili mradi wa Tanzania tukiacha unafiki, tuseme tuone yale ambayo ametenda. Sisi hatuna mashaka, tunamwombea na Mungu akasikie maombi yetu. Bwana Yesu.